Sisi tunafuatana na hawa kwa sababu bado wanakamilisha kipindi chao tuliowapa miaka mingapi? Akija mgombea mwingine anayepita pitaga kimya kimya, hautaniona mimi wala sura hii hutaiona. Kwa sababu kwanza nitaandikwa kwenye gazeti, katibu wa chama aamua kuuza mbunge mpya au diwani mpya katika kata fulani. Sitaki hiyo kashifa. Lakini wewe ukiniandika kwamba katibu afuatana na Kalemani, nitasema unanitangaza, labda nipande cheo tu. Kwa sababu nazijua kanuni, nani alipewa muda gani na muda wake unaisha lini. Na hawa bila kuwasemea, tunaona ndio watakao kisukuma chama hiki kuendelea kushinda. Kwani wabunge wangapi walipita hata kwenye majimbo mengine, lakini akiingia jamaa mwenye maono fulani, kwa kweli mnaona kabisa kwamba hapa, na nyinyi mna bahati bwana kuona Mheshimiwa Magufuli alikuwa ni mbunge jasiri na alipata uzoefu kwenye serikali hii. Ana hata alipokuja huyu bwana hakumwacha nyuma, akampa kabisa uwaziri kwamba ajifunze, ajue. Alikuwa na matumaini kwamba mlisi wake inawezekana anayefanana fanana naye ni huyu bwana. Sasa wengine mnaosema Kalemani na ngwahe nega otoshije. Otoshije haginehe. Ogo wira gege onogire. Manyenye, sasa Manyenye ndio kipindi chake tu cha miaka 5. Mmeona kabisa kwamba jamaa anajitahidi, lakini bado mnataka kubadilisha nguo. Kwa hiyo mimi bwana nalo mgoderado wangu. Naenda yangu sasa ya kitendaji. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Juzi juzi ilitokea tu kwenye mitandao kwamba tarehe 1 fomu zinachukuliwa, si ndio? Lakini baadaye tena humo humo kwenye mitandao, jamani, mpaka 28 mwezi wa ngapi? Wa sita. Muda ukifika tutawatangazia rasmi. Tutabandika matangazo, ukifika muda mtaruhusiwa kugombea, ni haki yenu kama wana CCM. Yaani wewe ukimwona Manyenye hapa kama naona nataka ujipime, si tunajipima hata kwa uzito tu. Utakaribishwa kwa sababu muda umefanya nini? Umefika. Hatukupenda tu sisi watu wa kupita pita kabla ya wakati. Maana wale wanavuruga utaratibu wa chama chetu. Kwa hiyo hata walio wanaofanya fanya hivyo wajitathmini kwamba hivi si kama nimekosea watanijadilije huko? Maana ukikosea lazima tukupe adhabu fulani. Sasa siwatishi, lakini muda ukifika mna haki ya kufanya hivyo, iwe ubunge. Kalemani yupo hapa naye ujipime tu. Ana gange maho Kalemani chena akanile chene hiyo. Kwa siku nyingine atakuja tu. Kwa hiyo na biashara ni nini? Ni matangazo. Kujulikana duniani pia kuna gharama. Ndio maana mle wana bantu balena hela dogo basaraga. Jitabakolile wanatafuta heshima. Si ndio? Lakini sasa tufate utaratibu wa chama chetu. Nikupongeze sana mbunge kwa kuimarisha chama. Umetusaidia. Kazi ya kutafuta mabendera ni kazi ya katibu. Lakini umenisaidia kwa kiwango kikubwa sana kupata angalau kila shina sasa linapata bendera. Sasa nitoe wito, bendera tulizopewa ni silaha. Alisema mbunge hivi, hata mpinzani akipita tu hapa hatua 2 bendera, hatua 4 bendera. Ile chama yenyewe liagule kado. Sio kwamba upewe bendera alafu ikupende uipende tena iwe ya kuweka kwenye kameza kako, hapana. Niliwahi kupita sehemu balozi mwingine, sio balozi lakini alikuwa tu kiongozi. Maana nikisema balozi kama mabalozi mnafanyaga hivyo. Mabalozi na waheshimu hamfanyagi hivyo. Lakini kuna mtu niliwahi kukuta kwenye dirisha lake ndiye ameweka pazia ya nini? Ya bendera. Jamani, sasa uzuri mbunge amewapa mpaka hela ya kununulia kaubao. Kachonge ka kibao kadogo, kaongelea kabisa misumari kwa sababu hiyo sio ya kuteremka. Ukiiweka pale mpaka iishie hapo hapo. Ni afadhali upige simu na mwambia mbunge kale ka bendera kameisha. Tutamwambia ataleta kengine. Masaa 20 na mangapi? Sasa sio 24 tu. Ukiweka 48 bado hayatoshi. Mpaka kaishe. Hako ka bendera. Kwa jamani mkazitundike hizo bendera. Na ndio alama yetu, na ndio silaha yetu. Mkiona mabendera hapa ya UDP yamekuwa mengi, sasa ya hapa na mobisa ganguzwe, kumbe ni mavitambaa tu yamebandikwa, hata wanachama hakuna. Kwa hiyo hata sisi lile pia ni silaha. Tunapendaga na kuvaa sare, sare nazo ni silaha. Leo mkitoka jamani CCM nao sijui walikuwa wanajadili nini.
Ambaye sio kiongozi, huyu mwingine anaweza akasema nafikiri hawa ndio wanakula nchi. Kumbe masikini tumekunywa soda tu na kila alichotukumbuka nani? Mbunge. Lakini kuna watu wanawaogopa kwa sababu ya heshima ya chama chetu. Kwa hiyo tukilindeni chama, tuhakikishe kura za Mheshimiwa Rais zinajaa, tumalize kura za maoni vizuri, vikao vitawateulia wagombea wazuri, kwa sababu tunajua kwamba ukiwa na mgombea mzuri ushindi ni wa kugusa tu.